Changamoto ya pili inayotokea pale ambapo unathubutu kufanya lile jambo ambalo ulikuwa ukilitaka kulifanya katika maisha yako ni kuhofia kuaibika. Wakati umepanga mpango au wakati umejiwekea malengo, sasa wakati unapofika wakati wa kutimiza, maana unatamani sasa ufikie zile ndoto zako au unatamani kufikia yale malengo yako, kitu ambacho huwa kinatokea ni unaanza kuhofia kuaibika. Unahisi kwamba hiki kitu unachokifanya kama utaaibika katika maisha yako. Kwa kama vile mtu anataka labda aanze kufanya biashara na anahofia kwamba hivi nikifungua biashara alafu ikatokea nimeshindwa, ni lazima tu mimi nitaaibika. Au nimeanza ile kazi alafu watu hawakutegemea kuwa nitaifanya ile kazi, anahofia ile hali ya kuaibika. Kwa hiyo unapokuwa unahofia kuaibika, basi kuaibika, hiyo hofu inaweza kusababisha usifanye hiyo shughuli unayotaka kuifanya, ama usiende kutekeleza ule mpango ambao ulikuwa umepanga. Kwa hiyo ili uweze kutekeleza mpango ambao ulikuwa umeupanga, unapaswa uishinde hofu ya kuogopa kuaibika. Kwa hiyo katika maisha yako kumbuka kuwa kuaibika ni sehemu ya maisha, wala kuaibika hakutakuangamiza. Lakini wakati mwingine unaweza ukaaibika, lakini ikifika siku wakati watu yakaanza kuonekanika matokeo ya kile ambacho umekifanya, ukapata mafanikio ya lile jambo ambalo ulitaka kulifanya katika maisha yako, basi hautaaibika tena, utaheshimika. Kwa hiyo ile aibu inaweza kageuka kuja kuwa heshima. Kwa hiyo katika maisha yako usivunjike moyo wala usikate tamaa. Inuka, hakikisha unasonga mbele, utapata mafanikio katika maisha yako.